Mimi naitwa Hamisi.
Hamisi nani?
Hamisi nani? Hamisi Hassani.
Hamisi Hassani. Na mkeo anaitwa nani?
Anaitwa Esther.
Esther nani?
Anaitwa Esther. Anaitwa Edward.
Eh?
Edward. Mimi ni mkuli.
Mpaka wanakukuta wanakukamata na ndoo ya nyanya.
Pale mimi nilikuwa na nani, nilikuwa na kongoro, nilikuwa natengeneza miwa, kutolea majani yake.
Shamba la nani?
Ya mzee nani, mzee Werema.
Na hizi zimetoka kwenye shamba la nani? Nyanya.
Sijatoa mzigo wote ule mimi. Alikuwa kuna kumbe sisi tunaingia kwenye shamba mule kuna nzibo ambaye sio ya kwetu. Sasa kweli na nzibo najua ya mkwetu. Nini na mke wangu kabisa nikafanya masuala kama hayo kweli. Si ningeenda kuiba hata usiku nikachukua kwa usiku huo huo. Sijaingia hata shambani kwao. Tu kwa jirani. Kufanana hivi. Wananipiga, wananiosha maji wakanipiga. Nilikuwa hivyo hivyo tuna kandoa kapo. Kadogo hako. Ili silijui. Wanapunguza sasa manyanya tena wanapunguza.
Wa nani sasa?
Wao wenyewe.
Waliokamata. Unaweza unawajua wote?
Nafahamu. Ndo si hapa ilikuwa na nyanya, nasikia ilikuwa na nyanya zimejaa. Hapo naletewa kitini. Wameshazipunguza.
Naitwa Esther Edward. Yaani ni ipi? Mimi ni asubuhi ameniambia mume wangu hivi, twende huku beba kandoo kadogo ndoo haka. Ona beba kandoo. Beba kandoo ndoo haka kandoo. Kaniambia twende huku. Unaona? Nikaanza kumfuata. Tulipofika maeneo ya pale kunani kisimani pale Lwenge, nikamuuliza hivi na huku tunaenda wapi? Akaniambia twende tu. Twende tu. Twende tu. Tukawa tumeenda. Tulipofika pale shambani tukakuta wakaka wawili wana nani, mmoja ananyunyuzia nani dawa kwenye nyanya. Mume wangu akasemaje, simama hapo hapo. Nikasimama. Niliposimama akaanza kukongoroa miwa. Baada ya kukongoroa miwa akaja yule kaka mmoja akaja mle shambani akamsalimia. Alipomaliza kumsalimia mimi akanisalimia. Sasa huyo kaka akazunguka nyuma ya nani ya mamiwa. Alipozunguka akasemaje, ila wewe kaka nimekushtukia huko chini ya ulinzi, wewe ndio nani umechuma nyanya. Wakaanza kubishana hapo sasa. Akaniulizaje, na wewe mama eti umeijia nini? Nikasema mimi kwa sijui, ndio mara ya kwanza kufika huku. Umeijia nini? Umeijia nyanya. Akamwambia na jana walikuletea nyanya nyumbani. Nikasema mimi sifanyaki biashara yoyote, ni mtu wa kuaga tu nyumbani. Wakaanza hapo sasa kunani kumhoji. Baada ya kumhoji hapo sasa ndio wakaanza kumpiga. Baada ya kumpiga sasa wakaniambia na wewe mama uko chini ya ulinzi. Nikamwambia mimi ni mgeni jamani, huko sipajui. Upajui nyanya kila siku tunakutaka zimeibiwa, labda tunaletewa kwa. Nikasema mimi sifanyaki biashara yoyote.
La wizi limeanza ni jana. Ni jana mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri, nimerudi, nilikuwa nimeenda msibani. Sasa kuna vijana wawili ambao tumeshirikiana kulima pale nyanya. Kwa hiyo tuko kama hao watatu. Mmoja wapo ni huyu hapa. Unaona? Sasa jana ambayo ndio tulikuwa tunamwagilizia ile asubuhi. Huyu kijana mmoja ndiye aliamka ile asubuhi akakuta nyanya zimechumwa. Akaniambia nyanya zimechumwa. Nikamwambia kama ni mwizi tutamkamata tu, sio mbali. Basi tumelala jana, tumepanga kwamba leo tukiamka asubuhi basi tuchume zile nyanya ambazo zitakuwa zimefanyaje, zimeiva. Nimeamka ile saa 12, mimi kwangu ni kule karibia na kwa Kajala kule mtaa wa Misheni. Unaona? Kwa hiyo nimeamka saa 12 tayari huyo alikuwa ameshanipigia simu, mama nyanya zimechumwa. Nikaa nimekuja, nimeanza kumwagilizia, huyu mwingine anafunga nyanya, huyu mwingine anapiga dawa. Unaona? Tumekaa kidogo nikamwambiaje hao watu watakamatwa sio mbali. Muda kidogo huyu baba kama amekuja na mke wake, mama amebeba ndoo na mfuko, wakaingia pale shambani kwa jirani yangu kwa Mzee Lema. Nikamwambia sasa hawa watu kama wamekuja na mifuko na ndoo inawezekana wakawa ndio wezi wetu. Basi huyu akaendelea kupiga dawa, huyu akaendelea kunanili kufunga nyanya, mimi nikaendelea kumwagilizia. Muda kidogo nikamwambia huyu nina wasiwasi nao hawa. Akawafuata mle shambani, yule baba kaanza kujizungusha mara na kuangua miti mara anafanya nini. Basi baadaye ndio kunipigia kelele na niambia njoo nyanya hizi hapa. Unaona? Basi ndio tukawa tumemkamata huyo baba na huyo mama.
Kumhoji yule baba anasema mimi nimetumwa na Mzee Lema ili nije nimtengenezee nini miwa yake. Nikamwambia basi Mzee Lema mimi ni shemeji yangu, kama ni hivyo nimfuate nyumbani. Akasema nimemwacha pale msibani kwa Wambura. Nimefika pale nyumbani nimemkuta Mama Lema na kijana wake. Kumuuliza ananiambia Mzee Lema hawezi kufika shambani sasa hivi, na mimi najua yule baba huwa anauma miguu. Kaniambia hajamtuma mtu yoyote. Kwa hiyo huyo mtu kama mmemkamata mpelekeni polisi au mfanye mnavyoweza. Na kama utaona mtu ambaye anaingia shambani sasa hivi Mzee Lema hajatuma mtu. Nikarudi. Nimerudi tunamhoji huyu baba anasema mimi nimetumwa na Mzee Lema. Kumhoji mwanamke anasema mimi ameniambia nibebe ndoo na mfuko nikachukue nyanya.
Kwa majina naitwa Dismas Joseph Butabire, almaarufu Butabire, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Rwenge. Huyu mwananchi wamemleta wakati tuko kwenye uzinduzi wa chanjo siku ya leo. Sasa wanasema ni bondeni kule Rwenge. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumeshaichukua ya kumpeleka polisi, tumalize zoezi la chanjo alafu tufuatilie sasa kwamba aliziiba wapi na hatua za kisheria zaidi ziendelee kuchukuliwa. Lakini hatua ya kwanza tayari imeshapelekwa polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa wizi wa nyanya huo. Maelezo ya mke wake anasema kwamba mume wake amemwambia kwamba akachukue ndoo wakabebe nyanya za kwake shambani amechuma. Kwa hiyo inaonekana zaidi moja kwa moja kwamba mume wake kamdanganya mke wake kwamba mali ni ya kwao, kumbe mali ni ya wizi. Ndio maana tukio limewakuta wakiiba nyanya za wananchi. Kwa hiyo sio kitendo kema, na nawashauri wananchi wa mtaa wa Rwenge wajaribu kufanya kazi, wafanye kazi ambayo kitaingiza kipato, waachane masuala ya wizi. Wizi sio mzuri katika maisha ya mwanadamu.